Leo ni tarehe 15 mwezi wa 8 2025, tukiwa mtaa Matarumbeta. Vijana wa Dijong kauli yao mbiu wanasema vijana tumeitika Oktoba tunatiki. Pia tumeweza kuona ugawaji wa fulana kwa vijana hao, na kila aina kijana hapa ameondoka na fulana yake mkononi.
Mambo vipi? Mimi ni Sasha kutoka vijana wa Dijong Zanzibar, ni mwenyekiti wa wanawake kwenye platform hii ya vijana wa Dijong Zanzibar kwa Matarumbeta, kwa ajili ya zoezi maalum la ugawaji wa t-shirt kuelekea kwenye tamasha letu la mguu kwa mguu kumfuata Dr. Hussein Mwinyi Mangapwani, ambayo itakuwa ni siku tarehe 17 mwezi huu wa 8 2025. Vijana tumeamua Dr. Mwinyi mlezi wa wana. Umati wote ambao umekusanyika hapa, haya ni mapenzi ya dhati kwa viongozi wetu, ambapo ni Dr. Mwinyi pamoja na Mama Samia.
Ukiwa kama mwenyekiti wa wanawake, una furaha kiasi gani kwa kuwagaia vijana hawa fulana tofauti tofauti?
Cha kwanza kinachonifurahisha ni mwamko. Mwamko umekuwa mkubwa sana kwa wanawake, hasa kwa vijana kama sisi. Wamepata kuona maendeleo ambayo yanafanywa na viongozi wetu, na imefika stage huwaambii chochote kuhusu Dr. Mwinyi na Mama Samia.
Na ugawaji huu wa fulana utakuwa leo ndo mwisho au kuna siku nyingine zinaendelea?
Huu ugawaji wa fulana ni endelevu. Baba na Mama Samia wametuletea t-shirt hizi zigaiwe kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo huu ugawaji ni endelevu, upo leo, upo na siku nyingine ambayo tutatangaza. T-shirt bado zipo za kutosha.
Na unawashauri nini vijana wako ambao uliwaita leo katika umwitiko lakini hawajaitika, na wengine waliokuja nasema wamekosa, unawashauri kitu gani?
Kwa wale ambao wamekosa wasikasirike, maana kuna baadhi ya watu tayari wamekasirika, wanasema kama wamekosa t-shirt hawaji tena kuchukua. Wasikasirike. Kwa sasa hivi tumeandaa utaratibu mzuri. Leo watu walikuwa wengi sana, tumeshindwa kuwa manage watu wote, lakini kwa asilimia kubwa watu wamepata t-shirt wote. Na kwa wale ambao hawajafika Matarumbeta kuja kuchukua shati, wakae karibu na vyombo vyetu vya habari.
Naitwa Bina, ni miongoni mwa vijana wa Dijong. Leo tuko hapa kwa ajili ya ugawaji wa t-shirt za Dr. Samia Suluhu Hassan. Lengo ni kuwasapoti marais wetu. Ni la kukusanyika hapa ni kila mwanachama awe na t-shirt ya mgombea wake rais mpendwa ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Pia vile vile tutakuwa na ugawaji wa t-shirt ya Daktari Hussein Ali Mwinyi, lakini hii sio ya leo. Siku nyingine tutaitangaza na kuwajumuisha watu wote, kila raia avae rangi ya chama chake na apendeze na awe na furaha kabisa.
Haya, tunajua katika hichi kipindi ni kipindi kizito, kipindi cha uchaguzi. Unawashauri kitu gani wananchi katika kipindi hichi?
Wananchi na washauri wahamasishe amani na utulivu, walinde nchi yao, kwa sababu kila Mtanzania anapokuwa mzalendo na nchi yake, nchi inakuwa katika hali nzuri, inakuwa katika baraka na mafanikio. Hata viongozi wetu wanazidi kupata moyo mzuri wa kuweza kutuletea maendeleo.
Kwa majina anaitwa Hassan Jabir Hamdo, umaarufu Dijong, no skills no talent, ndiyo mwenyekiti wa platform hii ya vijana wa Dijong Alkasose Mamba. T-shirt hizi kwa mapenzi ya dhati zimetoka kwa mwenyekiti wa taasisi ya Tupo na Mama anayejulikana kwa Khadija bin Ali umaarufu Maliha Designer. T-shirt hizi zimetoka kwa ajili ya kuweza kumpa support tunapoelekea katika uchaguzi mkuu 2025 Oktoba. Hivyo basi imekuwa ni faraja kwa wananchi wengi kuweza kujitokeza hapa na kuweza kujipatia t-shirt hizi. Ni mapenzi ya dhati ambayo yalionyeshwa na wananchi, mamia ya watu ambao waliojitokeza leo hapa kwa ajili ya kuja kuchukua t-shirt za kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Itoshe kusema Manyumbu ikiwa wao wamesusa, sisi Oktoba tunakwenda kutiki, wakizingua watapata kinachostahiki. Kwa kweli Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi mitano tena, na hii haiishi mpaka ishe.
Ni kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa hii inaitwa vijana wa Dijong.
Ndio.
Unawashauri nini vijana wako ambao wapo katika?
Okay. Na washauri vijana wenzangu wote na ambao waliokuwa nje ya Zanzibar, ambao wako Tanzania bara, tunategemea kukabili uchaguzi mkuu tarehe 29 Oktoba 2025. Nitoe wito kwa vijana wenzangu, twendeni tukapige kura kwa amani na kuweza kutunza amani ya nchi yetu. Hakika Tunu kubwa ya wazee wetu ambao waliotuachia katika nchi yetu hatutoweza kuilipa kwa chochote. Ni vyema itakapofika uchaguzi mkuu watu ni kwenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Chengine ni kuhakikisha wanaweka amani ya nchi hii.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Matarumbeta, ni mimi mtangazaji wako Mwanamiraji Abdallah kutoka STR TV.